Familia ni familia tu, hata iweje, familia ni familia. Na pia kuna msemo mmoja ambao nataka kuwakumbusha wanaume kwamba heshimu sana mwanamke aliyekufanya ukaitwa baba, kwa maana yeye ndiye anajua wanaume wako. Ehe, kauli fulani hivi nzito afu heavyweight kabisa, kwa kuwa Harmonize ameamua kurudisha majeshi kwa bibie, Mama Zuu, yani Mama Zuleha ambaye ndio mama watoto wake, ndio mama mwanamke aliyemfanya Harmonize akaitwa baba. Ehe, kama unavyojua Harmonize ana binti mdogo ambaye anaitwa Zuu, ni mtoto wake wa pekee, na pia ana mwanamke ambaye alizaa naye. Sasa hivi bwana ameamua kuishi naye kabisa na kumrudisha nyumbani. Mapenzi yako moto moto. Juzi kati Harmonize ameamua kuposti picha ya passport ambayo iko ina passport ya house wake na passport ya mtoto wake, na kusema kwamba wapo tayari kudipacha. Umeona? Yaani mambo safari fulani hivi zinaanza soon, kwa kuwa kwa watoto wake, mtoto wake na mfanyakazi wake ashapatia passport. Pia inavyosemekana bwana, sasa hivi Mama Zuu anaishi ndani ya nyumba ya Harmonize, yani anazungumzia Konde Village, ambapo kule bwana ndio ufalme wa Kimakonde upo kule. Pia bwana familia kumbe inampenda sana Mama Zuu, lakini kumbe bwana matatizo tu ya brother yetu, kaka yetu, matatizo yake tu. Roho yake, roho ya wazazi wake ipo kwa Mama Zuu, mwanamke aliyemfanya yeye akaitwa baba mpaka leo hii. Heshimu sana hicho kitu mwanangu. Sio na kusanua kwamba na kwa taarifa hizi nilizokupa, Mama Zuu bwana right now yuko Konde Gang Music Worldwide pale ndani anaishi, kupika na kupakua na mzee baba, yote mbongo zote zile kashaziweka pembeni, anamlea mshikaji, maisha yaendelee. Oya, kwambie tu, shtua mwana, shtua kila mmoja. Usisahau kuishi kistaa, maisha yenyewe mafupi haya.